Zinaongezeka. Kwa hiyo pale mimi naweza kusema kwamba tumefeli. Lakini pamoja na kufeli kule, bado tunaendelea na mipango mingine. Tumejenga Mbagala. Mbagala sasa hivi imeisha na mwaka, lakini hakuna basi hata moja. Lakini kama haitoshi, tumekuwa na Gongo la Mboto ambayo kesho kesho kutwa itaisha. Sasa ukiuliza wanakuambia magari yako kwenye manunuzi. Tulipokuwa tunapanga tulikuwa hatujui kwamba mradi huu unakwenda kukamilika lini ili uendane na uletaji wa mabasi. Ni kwamba pale tumepanga lakini hatukufuasi mbele kwamba tunakwenda kufanya nini. Leo ukiniambia mimi kwamba magari ya BRT yanakuja yako kwenye manunuzi, siwezi kuelewa kwa sababu mradi ule zile fedha ziko pale, nani ile barabara imeisha ina mwaka. Fedha za walipa kodi ziko pale zimelala, hazina kazi. Na tumeanza kulipa. Na mategemeo yetu kwamba sasa zingeanza kujenerate fedha pale tuanze kulipa, lakini tunaanza kulipa au tutakuja kulipa wakati fedha pale zimelala. Wasiwasi huo huo nauona kwenye SGR. Wasiwasi huo huo nauona kwenye SGR. Leo tumeshafika Morogoro na kesho tunaelekea Dodoma. Lakini tumejipangaje uendeshaji wa hiyo reli? Na kwa nini tunafika mahali ili tuweze kutekeleza mpango ambao tumeuanza miaka miwili iliyopita, ili sustainability yake mpaka tuje kubadilisha sheria? Nini kitangulie? Tubadilishe sheria au tuanze mradi? Juzi hapa ndio mwaka jana ndio tumebadilisha sheria PPP, kwamba tumegundua kwamba kumbe hii reli kama kuendesha kama serikali hatutaweza, tunahitaji watu kuwekeza. Kama serikali ambayo ndio yenye mradi wake mpaka leo mabehewa yako kwenye manunuzi, hawa PPP ambao jana ndio tumeweka sheria, ina maana wachukue muda na wao kuomba, waombe, waingie mikataba, wakishapata hiyo mikataba waende waagize mabehewa. Miaka miwili mitatu minne, reli imeisha, lakini watu wako kwenye manunuzi. Ina maana kwamba tulivyopanga hatukujua kwamba kama serikali kazi yao ni kutengeneza njia, wawekezaji waje watumie hiyo njia. Lakini mpaka juzi tumekuja kubadilisha sheria hapa, ndio tunakumbuka kwamba kumbe hii reli iweze kwenda effectively lazima tuite PPP. Ndio tumebadilisha sheria, tumekwenda na PPP. Hii yote ni kwa sababu tunakwenda na mipango ambayo haiko sawa sawa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni washauri wabunge wenzangu, na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri wabunge tubadilike kidogo. Serikali inapokuja na mipango na sisi tujiridhishe. Kitendo cha bunge kupokea mpango wa serikali tukaupitisha juu juu bila kujua undani wake, alafu unakuja unatuletea matatizo kama haya ya kubadilisha sheria, nafikiri hatutakuwa sawa. Lazima mipango hii serikalini inapokuja, sisi kama wabunge tusimame, tuiangalie sustainability yake, ufanisi wake, utekelezaji wake, miundombinu yake ya utekelezaji itakwendaje. Lakini kama sisi kama tutakuwa tunapitisha tu madam serikali wameleta mipango yao na sisi tukakubaliana muendelee, matokeo yake mpaka wanakuja kesho kutwa yake tubadilishe sheria ndio mpaka iweze kutekelezeka, hii haiwezi kuwa sawa. Hatuisaidii nchi hii. Kwanza tunapoteza fedha za walipa kodi wa nchi hii. Mfano mwingine kwenye huu mradi wa EPC plus F.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Kiswaga.
Nataka kumuunga mkono mchangiaji, anachangia vizuri sana, lakini unavyosema kwamba wabunge tupitishe bila kujua, na sisi tuko hapa ndio tunatoa mawazo yetu, si utoe mawazo kwa namna unavyoona serikali iende, ndio tunachotaka kufanya. Naomba silishushe bunge hivyo kaka, changia unachotaka serikali ifanye, iboreshe katika mpango.
Mheshimiwa Kuchauka, unaipokea taarifa?
Napokea taarifa yake. Nilichotaka kusema EPC plus F ilianzia kwenye kamati ya miundombinu kabla haijafika bungeni, inaanza kwenye kamati. Na hata mipango ya BRT ilianza kwenye kamati, mipango ya SGR ilianza kwenye kamati. Leo tumesaini mikataba mpaka SGR tumesaini mpaka vipande 6, tumepitia kwenye kamati. Lakini sasa Tumesaini mpaka vipande 6. Lakini itakuja behewa tunazo, unaweza kuambiwa kwamba bado ziko kwenye manunuzi. Kwa hiyo hicho tunachokisema, niliposema bunge, kwa maana kamati zetu tunapoletewa hizi taarifa, leo tunazungumza hapa bungeni. Hapa bungeni tunashauri, lakini jambo hili tunaposhauri tayari lishaharibika. Ili bunge tuonekane tunafanya vizuri, tuyasimamie haya kabla hayajaingia humu ndani, ili yasiharibike. Leo likiharibika hili linaharibika mikononi mwetu. Mbagala imekaa haina kazi, magari hamna. Hii barabara ya Kimara mpaka leo haina magari, yaani haribika tayari, fedha za watu ziko pale zimeshaharibika, lakini kuja kuharibika mwishoni. Hili jambo haliwezi kuwa sawa. Lazima tunapoletewa mipango hii na sisi tujiridhishe kwamba mipango hii kama haitekelezeki basi tuikatae. Huo ndio hicho ndio ambacho nilikuwa nataka nikiseme, kwa sababu nitoa mfano wa pili hapa ni huyu ya EPC plus F. Tuliaminishwa wako matajiri wanakuja kujenga hizi barabara kwa muda mfupi, baada ya sisi kutumia miaka 20 kujenga barabara 7, hawa watatumia miaka 3 4, barabara zimeisha. Lakini hapo kinachoonekana hawa watu wenyewe wametudanganya, bado hawana uwezo. Ndio maana serikali inasema bado tunaenda kwenye majadiliano, tunajadiliana, tuwatafute waweze, tuwawezeshe wapate fedha waje tujengee. Ndio majibu yaliyopatikana hapo kwenye hotuba ya sekta. Lakini je, hawakuja kwenye kamati hawa watu? Hawajaturidhisha? Kwa nini sisi kama wabunge hatukuwaambia mtuletee hao matajiri tuwaone, tuwahoji, tuone uwezo wao? Jambo hili lisingekuwa hapa. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mambo mengine kama ya kisera. Kama kuna sera ambazo tunaona hazitekelezeki, waziri wa mipango, tuzifute. Tuna sera ya kuunganisha mikoa yote kwa barabara za lami. Mipango hii sasa, sera hii inakwenda zaidi ya miaka 25 leo nafikiri. Bado hatuna uwezo huo. Barabara ya mkoa wa Lindi na Morogoro hajaunganishwa. Jana mbunge mwenzangu hapa anasema Kigoma nako haujaunganishwa. Sasa kama vitu hivi havitekelezeki, kwa nini vibaki kwenye vitabu? Tuvifute. Mbona tulipohitaji kwamba kila kata iwe na kituo cha afya, tukaona kwamba haiwezekani kwamba kila kata iwe na kituo cha afya, tukasema tunakuja na vituo vya afya vya kimkakati. Kwa hiyo tukafuta ile kwamba kila kituo cha afya kiwe na kila kata iwe kituo cha afya, na hii nayo tufute. Kwa nini ibaki kwenye makaratasi? Ya miaka inakwenda, mikoa haitaki kuunganishwa.
Asante sana.
Inafika mahali watu wengine wanaona kama wametengwa.
Asante sana Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa muda.
Tunaendelea na Mheshimiwa Dr. Kikoyo, Mheshimiwa Ahmed Shabiby na Mheshimiwa Joseph Kamonga ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa hii kuchangia bajeti hii. Na mimi nianze kuipongeza serikali yetu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na watendaji wote wakuu wa serikali hii inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze mawaziri wetu ambao hoja yao iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma mpango na nipongeze waziri kwa vipaumbele ambavyo ameviweka. Nimeangalia vitatu vya mwanzo ambavyo kimsingi ni vipaumbele vya kiuchumi. Kipaumbele namba 1 anaongelea kuchochea uchumi shindani, shirikishi na kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kwenye uchumi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kipaumbele hiki kama tutakifanya vizuri ndo kipaumbele ambacho kitashirikisha Watanzania kumiliki uchumi. Lakini pamoja kushiriki kwenye kumiliki uchumi, hata kuongeza wigo wa walipa kodi. Cha pili wanaongelea kuimarisha uwezo wa uzalishaji, na cha tatu kukuza biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hiki cha tatu, kwenye jimbo langu Muleba pale tuna wafanyabiashara ambao wanaongeza mnyororo wa biashara kwenye zao la kahawa. Tuna viwanda kama vitatu pale.
kwa naomba nivitaje. Tuna Johansen Company Limited, Atadarius Groups na Hakika Coffee. Niombe serikali, watu ambao wamewekeza kwenye kuongeza mnyororo wa thamani kwenye mazao ya kilimo, naomba serikali iwaangalie. Hao watu wanahangaika kutafuta mikopo, watu wanahangaika kuimarisha na kuboresha kilimo chetu, lakini hawapati usaidizi wa haraka haraka na moja kwa moja, hasa inapokuja kwenye swala la mikopo. Na hawa ndo tunaweza kuwatarajia kesho na kesho kutwa kulipa kodi na kuzalisha na kuwafanya wawe makampuni makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kutengeneza mabilionea kama serikali haishiriki moja kwa moja katika kuwatengeneza hao mabilionea. Serikali ina wajibu mkubwa kuwawezesha hawa wafanyabiashara, wajasiriamali, kuhakikisha kwamba wanakuwa kutoka kwenye hatua za mwanzo na kwenda kutengeneza makampuni makubwa ambayo mwisho yatakuja kulipa kodi kubwa kwa ajili ya kuongeza pato la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Waziri wa Fedha kwenye hotuba yake aliyoitoa majuzi. Aliongelea kwenye paragrafi yake ya 58 ya hotuba yake aliongelea swala la kikokotoo. Nishukuru serikali kusikia kilio cha wafanyakazi ambao wamestaafu na wale wanaotarajia kustaafu. Kweli kilikuwa ni tatizo kubwa, na nishukuru serikali ameangalia kundi kubwa la wafanyakazi, hasa wale polisi, kwenye idara ya afya, magereza, uhamiaji. Ni taasisi au mashirika ambayo yanaajiri watu wengi. Naona sasa kutoka kwenye 33 kwenda 40 ni mwanzo mzuri, lakini naomba nishauri serikali yangu tusiishie pale. Naomba mwaka ujao turudi kule tulikotoka, turudi kwenye 50% ili kuwawezesha Watanzania wanaoitumikia taifa lao kwa jasho usiku na mchana, wanapostaafu wapate mafao yao yanayotosheleza kukimu maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye paragrafi ya 83 ya hotuba ya Waziri wa Fedha aliongelea swala la ajali za barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri alitaja takwimu kwamba kwa kipindi cha miaka mitano 2019 2024 zilitokea ajali za barabarani 10,093, lakini hizo ajali zilisababisha vifo 7,639 na majeruhi 12,663. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni janga la kitaifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia takwimu za dunia, kila mwaka ajali zinaondoa watu zaidi ya milioni moja na karibu 2.2 duniani kote, na nusu ya hizo endelea. Lakini ukiangalia takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajali zilizotokea Tanzania zina athari kubwa kwenye bajeti ya wizara yetu ambayo tunaijadili leo. Ingawa waziri hakwenda kutuambia zina athari gani, lakini ukiangalia takwimu, hasa sisi ambao tumetoka kwenye usafirishaji, kwenye bajeti za nchi zinazoendelea, hizi ajali zinakula 3% ya bajeti nzima ya mataifa yanayoendelea. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti tunayoijadili hapa, kama trend ya ajali itaendelea hivi kama ilivyo, tutatumia zaidi ya trilioni 1.4 kuwatibia watu au wahanga wa ajali kwenye mahospitali yetu, kwenye majumba yetu. Kwa hiyo tunayo jukumu kama taifa kuhakikisha kwamba tunazuia kutokea kwa ajali. Na leo asubuhi nashukuru niliona makamanda wetu wa kikosi cha usalama barabarani na kamati ya usalama barabarani. Tunalo jukumu na naibu waziri wa mambo ya ndani na kuona uko hapa kuhakikisha kwamba tunatafuta mwarobaini wa hizi ajali, kuokoa pesa ambayo tunaitumia kuwatibia wahanga wa ajali, lakini na ulemavu unaotokana na ajali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri serikali yangu kwenye hili. Watu wengi wanakufa, na wanakufa si kwa sababu wamepata ajali, wanakufa kwa sababu mfumo tulionao wa kisheria ni mbovu. Mtu anapopata ajali, ili shirika la bima limhudumie, lazima jambo liende mahakamani, na mnajua mlolongo wa mahakama zetu, na watu wengi wanashindwa kutibiwa kwa sababu wengine hawana bima na serikali haina mbadala. Naomba nishauri serikali yangu kwenye hili, serikali tuanzishe mfuko wa kuwahudumia wahanga wa ajali ili ajali inapotokea tusisubiri mtu aende mahakamani ili apate huduma. Mtu anapopata ajali, watu wengine kutokana na umaskini ukoo wanaanza kuchangishana ili mtu ampeleke mahakamani au ampeleke hospitalini. Watu tunawapoteza kwa sababu wakati mwingine ya umaskini wa familia wanazotokana nazo au kwa sababu ya mipango yetu ambayo haiaksi uharaka wa hizi ajali. Nashauri serikali yangu tuanzishe mfuko wa kuwahudumia wahanga wa ajali pindi inapotokea. Tusisubiri mahakama itoe hukumu, tuwahudumie mara moja, hata wale ambao hawana bima na wale wanaotoka kwenye familia maskini. Na mfuko huo uchangiwe na mashirika yote ya bima ili mtu akipata tiba, mfuko wa bima, shirika la bima likimlipa zile pesa tulizozitumia kumtibia kutoka kwenye mfuko wa kuwahudumia wahanga wa ajali zikatwe kwenye mafao ya bima, zirudi kwenye huo mfuko na huo mfuko uendelee kuwa, uweze kuwa endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wizara hotuba ya Mheshimiwa Waziri, kuna malalamiko makubwa sana kwenye viwanda vya maji. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naomba unisikilize. Watoa huduma au wawekezaji kwenye sekta ya maji wana malalamiko makubwa kwamba wanachajiwa excise duty kwenye working capital, na hii wanasema inawaletea umaskini kwa sababu pale ambako hakutengeneza faida bado serikali inaendelea kumtoza kodi kutoka kwenye mtaji wake. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuliangalie kwa umakini, vinginevyo viwanda vyetu vya uzalishaji maji vinaweza vikafilisika, na tuangalie trendi ya kufunga biashara kwenye sekta hii ya maji. Wanasema ni mzigo mkubwa kwao, na shauri tuliangalie na tulifanyie kazi kama lina athari kubwa kwenye viwanda hivi, baadaye ya kuvifunga viendelee kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na hayo machache na naunga hoja mkono bajeti yetu.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Kikoyo. Tunaendelea na Mheshimiwa Joseph Kamunga. Mheshimiwa Jacqueline Msongozi ajiandae.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo nachangia hotuba ya bajeti kwa mara ya nne na Ludewa ikiwa inashuhudia maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Ludewa kwa kuniamini, kunipa heshima hii na kuendelea kunishauri na kuniamini niweze kufanya kazi vizuri. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuletea fedha nyingi za maendeleo Ludewa. Kwa kweli kila mmoja ameshuhudia kasi kubwa ya maendeleo, ila kuna changamoto chache ambazo wananchi wanaomba zifanyiwe kazi na serikali. Moja, ni miezi zaidi ya miwili sasa tokea meli ile inayofanya safari zake MV Mbeya kutoka Mbeya kwenda mpaka Nyasa haifanyi kazi kutokana na mafuriko. Kwa hiyo maji yalijaa sana, wakawa wanashindwa kuendelea kufanya safari zao kwa sababu abiria mpaka kuifikia meli ilikuwa tatizo. Kwa hiyo Ludewa kuna kata 8 wananchi ambao wana changamoto kubwa za barabara, wanategemea usafiri wa meli. Kwa hiyo niombe sana wizara husika, ikiwezekana watumie bandari ya muda pale eneo la Matema ili huduma ziweze kuendelea, kwa sababu uchumi wa wananchi unaathirika sana kwa kukosekana kwa usafiri wa uhakika wa meli Ziwa Nyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kwamba matumizi ya serikali yameongezeka sana kwa miaka ya karibuni na idadi ya watu pia imeongezeka. Tukianza kuangalia kwa mfano, kuna zoezi la kupeleka umeme vijiji vyote nchini linahitaji mapato mengi ya serikali. Kuna zoezi la usambazaji wa maji nchini linahitaji fedha nyingi. Kuna kujenga barabara za vijijini ili tuweze kusafirisha mazao ya wananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inahitaji mapato mengi sana ya serikali. Na ukiangalia tokea miaka hii ya 90 kuja huku mbele, misaada imepungua sana. Tafiti zinaonyesha kwamba misaada imepungua kwa zaidi ya 50%. Kwa hiyo ili serikali iweze kupata fedha kugharamia shughuli zote hizi pamoja na shughuli za elimu, shughuli za afya, ni sharti kwamba ikusanye kodi ya kutosha ama ichukue mikopo. Sasa kwenye kodi ningeshauri sana serikali ijitahidi sana kuongeza mapato, ingawa bunge lilifanya kazi yake kupitisha ile sheria, na leo Mheshimiwa Kitila Mkumbo yupo, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua. Sasa sekta yake hii ya mipango inatakiwa iwe mbele, iweze kumsaidia sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye kubuni vyanzo vipya vya mapato. Tukianza kuangalia kwa Tanzania, wabunge wengi wamesema hapa kwamba walipa kodi ni wachache sana, kwa hiyo wanakamuliwa hao hao kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo serikali ina wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba inaongeza idadi ya walipa kodi na inaongeza vyanzo vipya vya kukusanya kodi. Na vile vile takwimu zinaonyesha kwamba sekta isiyo rasmi ni kubwa sana hapa nchini na kusababisha serikali kukosa mapato mengi sana. Sasa serikali inatakiwa iweke vivutio ambavyo vitawafanya wale watu ambao kwenye sekta isiyo rasmi waweze kuingia kwenye sekta ambayo ni rasmi. Hii itasaidia sana kuongeza kiwango cha mapato ya ndani. Kodi yetu inayokusanywa iendane na hali ya uchumi. Hata tunapoangalia wastani wake, uwiano kati ya kodi na pato la taifa. Tukisimamia vizuri sekta isiyo rasmi na ikarasmishwa, watu wakajisajili wakaingia kwenye sekta rasmi, tutaongeza wigo kwa kiwango kikubwa sana cha walipa kodi. Na tunawezaje kuweka sekta hii ambayo sio rasmi iwe rasmi? Eneo ambalo la kwanza tunaweza tukaangalia, ningependa kuishauri serikali kwanza zile taratibu za usajili. Mtu akitaka leseni ya biashara, akitaka kibali cha kujisajili, kusajili biashara yake, tupunguze urasimu, kitolewe kipatikane kwa urahisi. Kama inawezekana kikapatikana halmashauri, basi kipatikane halmashauri. Zile leseni za biashara kungekuwa na uwezekano ikitolewa mara moja ndo basi, kuwe na njia nyingine ya uhakiki kama huyu bwana anaendelea na biashara au amefunga. Au halmashauri kama inatoa kila mwaka kwa lengo la kumkamata yule ili alipe mapato, basi itakiwa tuweke utaratibu mwingine ambao ni mwepesi. Hata kama kuna mifumo nayo itakuwa nzuri sana. Lakini vile vile yale malipo, zile tozo tozo, ada, malipo kwa mtu anayetaka kusajili biashara yake, mimi ningeshauri vingeondolewa. Na zile gharama kwa mtu anayeanza biashara kwa mara ya kwanza, kumwambia nenda TRA kachukue TIN number, kabla hajaanza biashara anaambiwa akalipe kodi, anakadiriwa. Vitu kama hivi vinakwamisha watu wengi sana katika kuingia kwenye mfumo rasmi wa biashara. Tungetafuta namna fulani ikiwezekana, hivi vitu mtu akitaka kuanza biashara mara ya kwanza asilazimike kuanza kulipa mapato, aruhusiwe aanze, aingizwe kwenye mfumo, na baadaye jinsi anavyozidi kufanya biashara tutajikuta tumesajili watu wengi sana kwenye mfumo wa kulipa kodi. Kwa hiyo tutapunguza watu kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo mengine ambayo tunaweza tukayaangalia. Kwa mfano watu kama TBS, Mabrela, wangeongeza ofisi zao mpaka huko mikoani, sijui wale kwa ajili ya kusajili jina la biashara. Utakuta watu wengi wanafanya biashara zisizo rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo haya tukiangalia tukarasimisha biashara, tukapima ardhi ya nchi vya kutosha na kusajili kwenye mifumo, tutaongeza sana wigo wa walipa kodi. Lakini hali kadhalika ile kodi ya majengo, watu wa vyuo vikuu vya ardhi kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi na Halmashauri wana teknolojia ile wanaweza kaenda kwenye mfumo wa GIS wakasajili nyumba zote kwenye mifumo na wakazifanyia uthamini, watu wakalipa kodi kulingana na thamani ya jengo. Hiyo itasimamia hata haki na itawezesha watu wengi zaidi kulipa kodi bila usumbufu, na mfumo wa ulipaji uwe rahisi. Kwa hiyo kuna kodi nyingi huko ambayo inaweza kaongeza mapato ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya haya naamini tutaongeza wigo wa kodi kwa kiwango kikubwa sana. Hata mimi mbunge wa Ludewa nikija nikasema barabara zangu zimeharibika sana na mvua, itakuwa ni rahisi kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha kuweza kutoa fedha kwa ajili ya matengenezo ya dharura. Kutoka Ludewa kwenda Ibumi kule kumeathirika sana, daraja la mto Ketewaka lilikatika pale, mlima Kimelembe ardhi iliporomoka sana. Kwa sasa hata tunapoomba fedha sisi wabunge, wakati mwingine unakutana na mtihani. Mkandarasi wa kutoka pale Itoni kwenda Lusitu, navyomwambia Mheshimiwa Bashungwa kwamba ameondoka site kwa sababu ya changamoto ya malipo, inakuwa ni rahisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwetu Njombe muda wa kufanya kazi ni mfupi sana kutokana na kuwa na kipindi kirefu cha mvua. Sasa wananchi wanaomba msimu huu ambapo mvua zimekata zitarejea mwezi Oktoba, wakandarasi wasikutane na vikwazo vya malipo. Huu ndio muda wao ambao wanaweza wakafanya kazi vizuri na kukamilisha ile miradi ya ujenzi ya barabara. Kwa naomba sana eneo hili liweze kutatuliwa ili lisiathiri shughuli za wananchi. Kuna muda kama mwezi mkandarasi haonekani barabarani na anazungumzia na changamoto ya malipo. Hali kadhalika zile barabara za TARURA na zenyewe tunaomba ziweze kupewa fedha haraka ili msimu huu ambapo wanaweza kufanya kazi wafanye kazi ili kukuza uchumi wa wananchi. Baada ya kusema hayo machache, ni kengele ya kwanza mwenyekiti?
Ya pili.
Okay. Kama ni kengele ya pili niseme naunga mkono hoja kwa 100%. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kamonga. Nilimtaja Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, Mheshimiwa Engineer Ezra na Mheshimiwa Robert Chacha Mabuto ajiandae. Mheshimiwa Jacqueline, Mheshimiwa Engineer Ezra hayupo pia. Mheshimiwa Robert Chacha Mabuto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii jioni hii ya leo ili niweze kuchangia kwenye wizara hii ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya jioni hii ya leo kwa kuniwezesha kunipa afya ili na mimi niweze kusema machache. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya katika jimbo letu la Bunda mjini, ambayo tumepata miradi mbalimbali kwa ajili ya wananchi wetu. Tumepata vituo vya afya, tumepata zahanati, tumepata barabara za mitaa na mradi mkubwa wa TACTIC ambao wananchi wa jimbo la Bunda mjini wanausubiri kwa hamu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya mambo makubwa katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wabunge tumeendelea kujishuhudia mipango mikubwa ambayo imeendelea kufanywa na serikali yetu, kama vile ambavyo imeendelea kukamilisha miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inajengwa na taifa letu, ambayo sisi kama wabunge tunaishuhudia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka kushauri Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pamoja na nafasi yangu ya ubunge, lakini mimi ni mfanyabiashara na biashara zangu nimefanya hapa hapa nchini pamoja na changamoto zote kubwa zilizopo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa napenda kumshauri pia Mheshimiwa Waziri kwamba nchi yetu ina vyanzo vingi sana vya mapato, na hasa mamlaka kubwa ambayo imepewa nguvu za kusimamia ukusanyaji wa kodi katika taifa hili ni mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Na hawa kabla ya kufanya kazi hii, naamini kuna mafunzo mbalimbali ambayo wanayapitia yanawafanya waweze kuelewa ni namna gani wanaweza kuwahendo wafanyabiashara. Lakini hizi mamlaka zingine za halmashauri zinakuwa ni tofauti.
Leo unaenda kwenye halmashauri au mtu wa halmashauri anakuja kwenye duka la mfanyabiashara, ni mkusanya taka tu, amechukua tenda ya ukusanyaji taka katika halmashauri ile, lakini huyo mkandarasi ambaye amechukua tenda katika halmashauri hiyo anaweza kuwa na uwezo wa kwenda kufunga biashara ya mfanyabiashara kwa sababu tu ya kutokulipa hela ya taka. Na saa zingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyo mfanyabiashara anayefungiwa biashara yake kwa sababu ya kutokulipa fedha za taka, katika biashara yake haoni ni sehemu gani ambayo anazalisha taka, lakini tu kwa sababu sheria zinatutaka kulipa, yule mtu analipa. Lakini wakuta hao watu wanakwenda wanafunga biashara za wafanyabiashara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano service levy. Service levy, saa nyingine taasisi inataka kulipa service levy, inaomba control number kwa maafisa biashara, lakini kutoa ile control number inawachukua muda mrefu sana, saa zingine hata miezi mitatu. Saa zingine mpaka wafanyabiashara wanaamua kujitengenezea wao wenyewe control number zao ili walipe fedha zile za serikali, kwa sababu nje na hapo yale madeni yanachukua muda mrefu, na unapokuja kuletewa hesabu unakuta madeni yale yamekuwa makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu leo mpango huu tunaoujadili hapa ndio utakaofanya bajeti zingine zote za wizara zote tulizozijadili na kuzipitisha ziweze kutekelezeka. Zitatekelezeka baada ya kuwa tumepata makusanyo ambayo yanaridhisha au katika kiwango kile ambacho serikali imejipangia kwa mwaka huu. Sasa Mheshimiwa Waziri, usipotengeneza miundombinu mizuri kwa wafanyabiashara wako wa taifa lako, utawafanya namna ya kukusanya kodi katika taifa hili itakuwa ni kazi moja ngumu. Kuna mlolongo mwingi sana wa tozo na kodi mbalimbali. Kwa mfano kuna service levy, kuna ushuru wa mabango. Na huu ushuru wa mabango, Mheshimiwa Waziri, hapo nyuma umekuwa upelekwa TRA. Na TRA walikuwa wanakusanya vizuri zaidi hata kuliko hivi ilivyo sasa. Kwa sababu TRA walikuwa wanajua namna gani ya kuweza kukusanya kodi hizi. Pamoja na huo ushuru wa ada ya taka, zimamoto, OSHA, leseni, kodi ya zuio, kodi ya mapato, ile ambayo saa zingine mfanyabiashara anakuja kupigiwa hesabu baada ya kukamilisha mwaka, hesabu ya mwisho anatozwa ile 30% ya faida aliyoipata kwa mwaka. Hizi kodi zote Mheshimiwa Waziri ziko zaidi ya 10 hapa tunazoziona. Hizi kodi zingewezekana zingetafuta zile kodi ambazo zinaweza kubebana pamoja, zikawekwa pamoja, alafu zikakusanywa kwa sehemu moja, kuliko kuwa na mlolongo mwingi wa kodi nyingi ambazo zinakuwa kero kwa wafanyabiashara. Na wafanyabiashara ndio zao letu tunalotegemea sisi kama serikali, ili wafanyabiashara tuweze kukusanya kodi kutoka kwao. Mheshimiwa Waziri, kuna hili jambo la faini ya shilingi milioni 15 kwa mfanyabiashara atakayeuza alafu akashindwa kutoa risiti, aidha mnunuzi yule aliyenunua bidhaa kutoka dukani alafu akashindwa kuomba risiti, akikuta hapo mlangoni apigwa faini milioni 15. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mazingira ya wafanyabiashara wetu katika taifa letu ni mazingira magumu, alafu na mitaji yenyewe hawana, na mitaji yenyewe walionayo hiyo kidogo wameikopa benki. Sasa leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukikuta mtu ameenda dukani saa nyingine akakuta saa nyingine labda mtandao haupatani kutoa risiti, haiwezekani, alafu akaondoka bila risiti, akakutilizwa hapo mlangoni, akapigwa faini ya shilingi milioni 15, huku kibanda chake cha biashara kina mtaji wa shilingi milioni 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo naamini kwamba waziri pamoja na serikali ni vizuri mkaliangalia, kwa sababu hili likipelekwa kwa wananchi na wafanyabiashara wetu, walio wengi wao watashindwa, kwa sababu utakuwa unampiga faini ya shilingi milioni 15 inayozidi uwezo wa biashara yake anayoisimamia, jambo ambalo kwa hali ya kawaida tu halitawezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeiomba Wizara ya Fedha jambo hili ilirudie vizuri kulitizama, Nje na hapo wafanyabiashara walio wengi watapigwa faini, alafu tutakuja hapa serikali itakuwa inataja madeni mengi na makubwa ambayo inayadai watu, na wale watu uwezo wa kuyalipa yale madeni hawana. Sasa mimi nikafikiri ni vizuri tukawadai watu madeni ambayo wana uwezo pia wa kuyalipa. Tunadai matilioni ya matilioni ya shilingi kwa wafanyabiashara ambazo ni kodi ambazo wamekusanya saa nyingine alafu wameshindwa kuzipeleka serikalini. Lakini uwezo saa nyingine mtu tunamdai labda miaka 5, tunafanya naye kesi miaka 5, inaisha miaka 5, uwezo wa kulipa zile fedha hana. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ni jambo la wananchi wangu wa kata ya Nyatwali ambao wale wananchi wameshafanywa tathmini kwenye maeneo yao, Mheshimiwa Waziri, toka mwaka jana na mpaka leo wanasubiri fidia ya kulipwa fedha zao ili waondoke kwenye maeneo yale. Na Mheshimiwa Waziri, na unaelewa wale wananchi walikuwa hawana mpango wa kuhama kutoka kwenye eneo lile, isipokuwa serikali imelitaka kwa manufaa makubwa zaidi na wananchi wale wamekubali, na sasa wanachosubiria ni malipo yao. Na hata hii leo tunavyozungumza hapa, Mheshimiwa Waziri, wananchi wa kata ya Nyatwali wanataka kusikia kauli yako juu ya malipo yao, lini watalipwa fedha hizi, kwa sababu pale sasa hivi wanapoishi wanaishi katika adha kubwa. Wamepata mafuriko pale kipindi cha masika hapa, nyumba zimeanguka, wamezuliwa na upepo, lakini namna ya kuzirudishia zile nyumba haiwezekani kwa sababu walishafanyiwa tathmini tayari wakamalizika. Kwa hiyo wapo njia panda, wako katikati, hawajui waende mbele, hawajui warudi nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi ningekuomba utakapokuwa unakuja kuhitimisha bajeti yako hapo kwenye wizara hii ya fedha, uambie wananchi wa kata ya Nyatwali kwamba fedha zao zile wanalipwa lini, kwa sababu akili zao zote zinategemea kusubiri kupata kauli yako ili wao waweze kujua wanaanzia wapi, wanamalizia wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nakushukuru, asante sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Robert Chacha Mbuto. Tunaendelea na Mheshimiwa Muharami Mkenge.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Hakika kila mwaka tunashuhudia bajeti ya serikali ikipanda, hii kutokana na sekta nyingi zilizomo katika nchi kupatiwa pesa nyingi kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pili napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Mipango, Naibu Waziri Mheshimiwa Chande, wafanyakazi wote wa wizara kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda sana nijielekeze leo katika kutoa pongezi katika mafanikio yaliyopatikana katika serikali hii kwa bajeti ya mwaka 2023 2024 pamoja na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nikianza kwa upande wa kilimo, serikali tunashukuru bajeti iliyopita miradi mingi ya kilimo imefanyika na tumeona kabisa wameongeza karibuni ukubwa wa hekta 543,366 zenye thamani ya shilingi trilioni 1 na kuanza ujenzi wa mabwawa 14. Haya ni mafanikio makubwa sana. Katika sekta ya afya, serikali imejitahidi kiasi cha kutosha na kwa kweli tunajivunia hakuna sehemu yoyote katika nchi hii ambayo imekosa mradi wa afya. Mimi mwenyewe binafsi kwa kwangu pale Bagamoyo nimepatiwa pesa karibu shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe ya Bagamoyo ambayo iko toka mwaka 1957. Haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali yetu. Na vile vile nimepatiwa pesa karibuni shilingi milioni 300 kwa ajili ya jengo jipya la EMD pamoja na vifaa tiba ambavyo vimeletwa. Kwa kweli mambo ni mazuri katika sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya elimu hali kadhalika mafanikio ni makubwa sana. Mimi kwa kipindi kifupi nimekuwa mbunge Bagamoyo, lakini kuna shule karibuni sasa hivi 4 mpya za sekondari. Haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali. Shule za msingi karibuni 5 mpya. Kwa hiyo serikali inajitahidi sana katika kutumia bajeti yake katika sekta mbalimbali. Sekta ya mawasiliano, nishukuru serikali, sasa hivi mitandao mingi, sehemu nyingi ambapo kulikuwa hakuna mitandao, mitandao inafanya kazi. Hata wana vijiji wenzangu wa kutoka sehemu za Makurunge, Kayosi, kijiji cha Mkenge walikuwa na tatizo kubwa la miundombinu, sasa hivi wanapata mtandao kama kawaida. Hii ni mafanikio makubwa sana ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi labda nirudi katika bajeti ya mwaka huu wa 2024 2025. Nipongeze serikali kwa bajeti kubwa ambayo inakadiriwa kuwa karibuni shilingi trilioni 49, lakini kuna mambo mengi mazuri kwa kweli wananchi wamefurahia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nizungumzie kwanza mkakati wa kuongeza kodi ya mapato ambayo serikali wameuonyesha. Kuna sheria ya usimamizi wa kodi ya mapato sura namba 438 ambayo wenzangu wote wameizungumzia, na si vibaya tukairudia kwa kuona kwamba hili jambo kwa kweli bado halijakaa vizuri. Sura namba 438 kifungu 86(1) cha sheria ya usimamizi wa kodi kimesema kwa kuweka ukomo wa faini ya juu ya kosa la kutoa risiti kwa kiasi cha currency 1000 sawa na shilingi milioni 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kwa Watanzania, mimi nafikiri faini hii Watanzania wengi watafunga maduka yao, biashara zao nyingi zitafungwa. Leo hii mwananchi anayetoka katika kijiji cha Mkenge ambaye hajui maana EFD receipt anaweza kwenda katika duka akakamatwa kwamba kwa nini hukuchukua risiti, na mwenye duka akakamatwa. Hii naona kwamba Mheshimiwa Waziri, hebu jaribuni kuiangalia. Kwa kweli bado tunahitaji ukusanyaji wa kodi ufanyike, lakini kwa faini kama hizi sidhani kama kutakuwa na afya katika jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nishauri kitu kimoja katika swala la ukusanyaji wa kodi. Kwa kweli swala la ukusanyaji wa kodi ni swala la muhimu sana katika nchi. Nilikuwa naomba sana serikali, sasa hivi inafika kipindi mameneja wa TRA katika mikoa yote wawe walimu wa masomo ya kodi katika shule za msingi na shule za sekondari, ili kizazi chetu kione umuhimu wa kulipa kodi. Sasa hivi watu wengi tuliopo hatuoni umuhimu wa kulipa kodi, na vizazi vyetu tusivirithishe hii hali ya watu kutokulipa kodi. Kutolewa elimu maalum wanafunzi shule za msingi, shule za sekondari, waambiwe umuhimu wa kulipa kodi. Mwanafunzi aambiwe kabisa, hili darasa unaolikalia, hili unalosomea ni kodi ya serikali. Haya madawati uliokalia haya ni kodi ya serikali. Kwa hiyo itafutwe njia yoyote ya kutoa elimu kwa vizazi vyetu vya chini, ili baadaye huko tusije kupata tabu ya kulalamika lalamika katika ukusanyaji wa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa mapendekezo yake sana. Nipongeze Mheshimiwa Waziri katika kipengele namba 100, sura namba 148 kipengele cha 18 kuwaondolea na kuwapa msamaha wa kodi jeshi letu la wananchi wa Tanzania ili liweze kufanya majukumu yake vizuri. Kwa hili Mheshimiwa Waziri nakupongeza sana. Kwa kweli lilikuwa ni changamoto na janga kubwa. Watu walikuwa wakihangaika kutoa vifaa vyao bila mafanikio. Nikupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala lingine ambalo nataka kuligusia hapa katika sheria ya sukari namba 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nazungumza kwamba NFRA kununua sukari, kuwezesha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kununua sukari, kuratibu na kuhifadhi pengo la sukari kwenye hifadhi ya chakula ya taifa. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kitu kimoja. Sikosei, mwaka jana au mwaka juzi hapa kuliletwa hoja binafsi bungeni hapa kwamba NFRA imeshindwa kununua mahindi ya wananchi, ilikuwa haina pesa kabisa. Mheshimiwa Rais akaingilia kati, pesa zikatolewa, mahindi yakanunuliwa. Leo hii NFRA mnataka kuipa mzigo tena wa kuingia katika kununua na kuhifadhi sukari. Hii pesa inatoka wapi? NFRA wanaipata wakati mahindi ya wananchi, mahindi ya wakulima bado hayajapata soko. Kwa nini kwanza wasiingie katika mahindi alafu then baadaye huko kama mambo yao yakiwa mazuri ya kipato au bajeti yao ikiwa nzuri ndio waingie katika kununua sukari? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mimi naona kidogo kama kuna changamoto ambayo itakuja kujitokeza mbele ya safari. NFRA wakipewa mamlaka ya kununua sukari, wanawezekana katokea watu wakenda wakapata vibali kwa jina la NFRA na wakenda kununua sukari, ikaja kuwa disturbance kubwa kwa wazalishaji wetu wa sukari hapa nchini. Mimi napenda nichukue nafasi hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuongea kwamba hapa pana tatizo kidogo, hebu tuliangalie vizuri, kwa sababu haiwezekani wazungumze kwamba wazalishaji wa sukari wanaficha sukari ili katika kuwadhibiti NFRA wanunue sukari. Hii sio sahihi, kwa sababu mzalishaji wa sukari hafichi sukari. Anayeficha sukari ni distributor anayeuza sukari. Hivi serikali imeshindwa mpaka leo kuhakikisha kwamba kuwadhibiti hao wanaficha sukari katika maghala mpaka wachukue maamuzi kwamba NFRA ndio wanunue sukari. Hii mimi naona kwa kweli haijakaa sawa. Kama mahindi wamenunua kushindwa, wataweza kununua sukari kweli? Hapa ni kuingiza katika mtihani serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala lingine katika kipengele hicho hicho, kipengele cha pili, kutoza shilingi 50 kwa kilo ya mabaki ya uzalishaji wa sukari by product. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa nilikuwa napenda ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Sukari ina by product nyingi. Sukari ina molasses, sukari ina ethanol, sukari inatoa by product ya bagase. Sasa ni kipi hapa ambacho mnakwenda kukichaji shilingi 50 katika by product? Tunataka kukijua. Otherwise mkisema kwamba tunachaji by product zote kwa shilingi 50 kwa kilo, hii itasababisha matatizo kwa wafanyabiashara, itasababisha matatizo kwa wenye viwanda. Leo, kesho na kesho kutwa wenye viwanda watashindwa kuwalipa mishahara wafanyakazi vizuri kwa sababu tu makodi yameongezeka. Hebu iangaliwe, kwa sababu kitu kama bagase haitumiki sana, ambayo inazalishwa tani nyingi sana katika uzalishaji wa sukari. Kitu kama molasses soko lake sio kubwa sana. Labda hapo muangalie kitu gani katika hivi mtaenda kuchaji shilingi 50 kwa kilo, lakini sio kuenda kuchaji by product zote shilingi 50 ambazo zinaweza kuzalishwa katika sukari. Hii haijakaa sawa, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kushukuru pia serikali kwa kazi kubwa inayofanya. Mheshimiwa Waziri, pale kwangu Bagamoyo pana bandari ambayo inakusanya pesa nyingi, inakusanya mapato mengi kwa serikali. Lakini katika bandari ya Bagamoyo yani imesahaulika, imesahaulika, imesahaulika sana. Hakuna kinachoendelea katika maana ya ujenzi, hakuna kinachoendelea katika maana ya miundombinu. Kwa hiyo kila mwaka inapangwa bajeti, lakini bado hali haijakaa sawa. Hebu ikumbuke ile bandari ijengwe vizuri ili kuweza kuinua kipato kwa serikali, kwa sababu inakusanya mapato mengi sana. Leo hii ukienda pale, meneja wa TRA anakaa katika container. Meneja wa TRA ambaye anakusanya karibuni pengine bilioni 2 kwa mwezi anakaa katika container. Hii kwa kweli hali haipendezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali kwa kuweka mkakati au mpango wa kujenga bandari ya uvuvi Bagamoyo. Nimeiona katika bajeti hiyo na katika mipango, lakini sasa nataka niseme kitu kimoja. Pale Bagamoyo pale pana chuo cha uvuvi Mbegani pale. Kile chuo kina hatihati ya kuondolewa kutokana na kuchukuliwa na bandari, lakini kile chuo kinatakiwa kiwepo Bagamoyo kwenda sambamba na hiyo bandari ya uvuvi ambayo inatarajiwa kujenga, na bado kile chuo kina ukubwa, kina eneo la karibuni ekari 400 ambazo zipo pale hazina kazi. Kwa hiyo serikali ifikirie itakapoamua kujenga bandari ya uvuvi Bagamoyo, basi na chuo kile kiendelee kuwa pale pale kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa watoto vijana wetu ili waweze kuingia katika sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza tena Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri na wizara yote kwa ujumla kwa kazi kubwa wanayoifanya. Nimpongeza pia Mheshimiwa Rais, anatupambania sana, majimbo yetu mengi yako vizuri, miradi mingi ya maendeleo ipo, hatuna shaka kabisa, na tunamwombea kila la heri Mheshimiwa Rais. Bajeti ya mwaka 2025 tutakuwa tumefanya mambo makubwa zaidi kuliko hapa tulipo. Nashukuru sana kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Muharami. Tunaendelea na Mheshimiwa Elibari Kingu, atafuatia Mheshimiwa Ahmed Shabiby.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa mmoja wa wachangiaji jioni, lakini kabla sijaanza mchango wangu ambao nitauelekeza katika maeneo makubwa matatu kama ushauri kwa serikali na kama maoni yangu mimi nikiwa kama mbunge mwakilishi kabisa wa wananchi wa Singida Magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli lazima tuuseme, na umuhimu wa kuusema ukweli ni kuweza kulisaidia taifa liweze kuwa na mtazamo ambao ni sahihi kutoka mtazamo ambao sio sahihi ambao unaweza ukajengwa katika mazingira tu ya kijamii, kiuchumi ama mazingira mengine ya kisiasa. Nimezunguka nchi ya Kenya kwa mwaka huu, nimekwenda Uganda, nimekwenda Rwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kwa dhati ya moyo wangu, za kulinda uchumi wa Tanzania zinazofanywa kwa makusudi na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na waziri wake wa fedha kaka yangu Mwigulu Nchemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hautembei unaweza usielewe haya ninayoyasema. Standardi za kuulinda uchumi kwa Afrika ya Mashariki, kaka yangu Mwigulu, wewe na serikali yako na rais wetu mnalitendea haki sana hili taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia jambo zima la inflation toka dunia imetoka katika misukosuko ya COVID-19, angalia inflation katika nchi ya Rwanda, nenda inflation katika nchi ya Uganda na Kenya kwa statistics. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tunafanya the best katika ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa nchi za SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati ya moyo wangu, na mimi niko proud na waziri wa fedha. Kwanza, huenda kwa sababu tu nitasema, mtasema huyu anamsemea kwa sababu ni ndugu yake wa Singida. Mimi nazunguka duniani, nimenipa nafasi kuwa mwakilishi kwenye bunge la dunia, ninazunguka dunia yote. Viwango vya namna uchumi wa Tanzania unavyokwenda, shikamoo Mheshimiwa Waziri. Unajitahidi sana kaka yangu kuliweka taifa katika misingi ambayo imewapunguzia economic shock wa Tanzania. Nimesikia baadhi ya wachangiaji wamezungumza, wamesema, Mheshimiwa Waziri ananiambia nirudie, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimesema kwamba juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Wizara ya Fedha imepelekea kupunguza economic shock kubwa ambazo zingeweza kuleta frustration kwenye nchi. Nimesikia wachangiaji wanasema hapa, kaka yangu ametoka kuchangia hivi karibuni. Mimi nataka niwape mfano. Na hii finance bill ambayo inaleta Mheshimiwa Waziri, nakwambia mimi nitakuwa mbunge wa kwanza kuiunga mkono kwa sababu kubwa zifuatazo. Hatuwezi tukawa taifa tumewapa monopoli watu wachache kuagiza sukari, wamepewa monopoli na serikali kuagiza sukari, wamepewa incentive. Na kwa takwimu nilizozifanya mimi ni muumini mzuri sana wa viwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, na sina maana kwamba viwanda vyetu vya sukari vinafanya vibaya, lakini wanafanya vitu ambavyo vina abuse soko na kumuumiza mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Mwaka jana Wizara ya Kilimo imeanalyze gap ya sukari kwenye nchi Wakapata gap ya sukari tani 60,000. Wakawaita wenye viwanda, wakakaa nao chini, wakawaambia agizeni hizi sukari. Na kuambia Mheshimiwa Waziri, kama sio makusudi, maviwanda yote ya sukari yaligoma kuleta sukari nchini. Why should it be like this? Hivi kweli tuingie gharama ya kuwapa mzigo wa Tanzania mlaji wa mwisho? Sukari ilifika mpaka shilingi 7,000. Leo mimi nataka kusema Mheshimiwa Waziri, harakisha, ikiwezekana ingekuwa mnaweza kubadilisha kanuni, finance bill ije haraka, tutaipitisha kwa msimamo mmoja, wabunge wote tutaipitisha. Hatuwezi kuruhusu kama taifa monopoli ya kuagiza sukari inafanywa na watu 7, wakipewa vibali wanachukua wanakwenda kuviuza, vinauzwa kwa watu kwa expense ya kuja kuwapa mzigo walipa kodi ambao ni raia wa taifa hili. Hilo jambo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa kama mbunge ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, mbunge ambaye kazi yangu kuja bungeni ni kusimama na kusemea maslahi ya walipa kodi ambao wamekiamini chama changu kilichoko madarakani kwa ajili ya kuwapigania katika welfare zao. Hatuwezi kuruhusu jambo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie Waziri wa Fedha pamoja na watu wa mipango, hiyo finance bill nataka niwaambie tutaipigia debe kwa sababu inagusa maslahi mazima ya walipa kodi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nalotaka kushauri serikali yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo mengine sina lengo la kumwingilia spika na mambo yake yako kwenye kamati ya maadili, Mpina amepelekwa kwenye kamati, sitaki kuingilia, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba serikali yoyote duniani itakapokosa kuwa na nguvu ya kuingilia soko inapoona raia wake wanafanyiwa makusudi na kuharibiwa, serikali hiyo inakosa legacy ya kuongoza nchi. Rais Samia na serikali yake hawawezi kuona kuna wafanyabiashara wachache wanajipanga kuona kwamba bei ya sukari inafika 7,000, rais aseme akae ametulia kwamba yeye tunalinda viwanda vya ndani. Hata ningekuwa mimi nakwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, nisingeruhusu hiyo hali. Jukumu la kwanza la serikali yoyote iliyochaguliwa na wananchi ikaaminiwa, jambo la kwanza ni kulinda welfare za watu wake. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuna hoja zimezungumzwa, mimi sina lengo la, sitaki kuinterfere mambo ya kamati. Unaposema kwamba serikali imepata hasara bilioni 500, where do you get these economic calculations? Unazitoa wapi? Siku zote tunapoagiza shortage ya sukari, tunapoangalia sugar gap, tunatoa exemption kwa uagizaji wa sukari. Sasa hizo bilioni 500 zimetoka wapi? Hii kama sio lengo la kutaka kuichonganisha serikali na wananchi walioko nje wamuone kwamba Mama Samia ameshindwa kusimamia serikali, anataka kuumiza wananchi. Haya mambo kwa wabunge makini tuliosoma kwa kodi za walipa kodi, tunaojua thamani ya taifa letu, we will never allow them to happen over our dead body kwenye taifa letu. Hatuwezi kukubali. Tunaweza tukachekeana, tukaoneana haya kwenye mambo when it comes kwenye mambo yanayohusiana na maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutailinda serikali yetu kwa wivu na gharama kubwa kwa maslahi ya Watanzania. Hili nalisema wazi mchana kweupe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nilishauri kwenye bajeti ya Mheshimiwa Nape. Mheshimiwa Mwigulu, nataka nikuongezee wigo wa kukusanya kodi. Tulizungumza na kaka yangu Sanga, tulisafiri na wewe kwenda Marekani kaka yangu. Tulichojionea kwenye mataifa makubwa, mnatoa mifano wa Tanzania siku zote. Eti kwa nini Marekani wana barabara nzuri, kila kitu, angalia Ulaya. Those guys wanalipa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tujenge utamaduni wa watu kulipa kodi. Leo kwenye taifa letu mkiangalia nchi hii, statistics zinaonyesha wanaotubeba kulipa kodi ni watu hawazidi milioni 5, taifa lenye watu milioni 60. Lakini nguvu kazi tuseme watu milioni 30. Wangapi wanalipa kodi? Watu hawalipi kodi. Mheshimiwa Mwigulu, nakupa mfano mdogo. Nataka nikuulize swali. Ni madereva wangapi wanaoendesha taksi mtaani? Mmewasajili kidijitali, mnajua hela wanazokusanya kwenye mataksi. Hapo kuna taksi zinapaki airport. Kila siku natoka airport nashuka nachukua inanileta nyumbani, nalipa 20,000. Nani analipa kodi kwenye mataksi haya yanayoendesha barabarani? Nani analipa kodi kwenye majumba? Mimi mwenyewe nina nyumba zangu nimepangisha watu wanakaa. Hata mimi nazungumza hapa sijawekewa mfumo na serikali. Hela ninazozipata kwa kulikana na kodi za nyumba zangu, kodi ya serikali inakwenda wapi? Watu wanadanganya. Mtu ananunua kiwanja anauza, value imepanda, anadanganya serikali, ameuza kiwanja milioni 200, ameiba zaidi ya milioni 160. Serikali haya mnashindwa kuyamonita. Kaka yangu Mwigulu, nataka nikusaidie mawazo. Digitalize uchumi wa Tanzania. Ondoeni cash economy. Ondoeni cash economy serikali. Nawaambia tax base ya nchi itaongezeka, serikali mtakusanya mapato Mwigulu, mtajenga uchumi wa kisasa utakaoweza kuwasaidia Tanzania. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ninaloshauri serikali yangu. Kaka yangu Bashungwa, unafanya kazi nzuri na kubwa katika wizara yako, wewe na timu ya watu wako. Tunakuona mpaka umekwenda kula ule chakula sijui kinaita mlonge, sijui mlonge, tukaanza kusema labda utamsahau Mama Alaska utahamia kule, lakini namshukuru Mungu ulirudi. Ninaomba nitoe ushauri kwa wizara yako. Tumekuwa na changamoto kubwa ya mainjinia kule kwenye mikoa. Unakuta sometime mtu ambaye hana fani ya injinia anakwenda kusimamia barabara, na kushauri kutumia bodi zako sijui CRB na kina nani. Tengeneza pulu ya vijana waliomaliza chuo kikuu ambao ni mainjinia, wawekeni kwenye listi, wahakikisheni kila mkandarasi anayepata kazi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawachukua vijana wasiopungua watano waliomaliza vyuo vikuu wapate skills. Wakimaliza mradi, kwanza watapata kipato, pili mtakuwa mnatengeneza technology transfer kwa wale makampuni mageni, kwa vijana wa Kitanzania. Baada ya miaka 5 makampuni ya wazawa wa Kitanzania watakuwa na uwezo wa kuchukua tenda kubwa. Mheshimiwa Bashungwa, ninalisema hili nikiwa na imani na wewe kwamba waziri kijana unaweza ukalifanya kwa lengo la kusaidia nchi. Jambo la mwisho lakini si kwa muhimu, kaka yangu Kitila Mkumbo, umepewa wizara kwa muda mfupi, umefanya kazi kubwa na ya kizalendo, na kwa mara ya kwanza nimepata muda wa kusoma mpango wote. Hongera sana kaka yangu Kitila Mkumbo. Hivi ndivyo watu wa Singida wanavyofanya, hivi ndivyo Singida inavyotoa watu. Kwa hiyo mimi naweza kusema ya kwamba kwa mpango huu na kwa miaka ijayo, alisema Askofu Gwajima watu kafiri na Tanzania, jitahidini mipango tunayoipanga Mheshimiwa Waziri, tuiring face kwa sheria. Kiongozi yeyote anayekuja kwenye taifa letu apite kwenye njia ya mipango na maono ya taifa kwa miaka 100 inayokuja. Tukiweza kufanya namna hii, tutakuwa tumelijengea heshima taifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, kwa haya niliyosema, kwa uimara wa uchumi wa taifa letu, rais wetu anavyohangaika kutafuta fedha huku na huko, ninakiri kusema hadharani mchana, Rais Samia ameonyesha uzalendo mkubwa, ameonyesha ujasiri mkubwa, ameonyesha nguvu kubwa. Kama mwanamke, mimi mbunge wake nasema mitano tena kwa mama mwenye wivu wa jinyonge, mimi mbunge wa wananchi, ndo nishasema sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Elibariki Kingu. Nilimtaja Mheshimiwa Ahmed Shabib.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya mimi kuwa mmoja wa wachangiaji kwenye bajeti kuu, ila mimi nitanyoosha maelezo, sitosifu sana kwa sababu sitoki Singida, ila tutazungumza yale ambayo yana ukweli, ili waziri wa fedha, waziri wa uwekezaji muonekane mnafanya kazi. Ni lazima kazi yenu ionekane kwa wananchi. Kwa hiyo sio kwa sababu tuko CCM pekee tu basi tunasifiana sifiana tu, hata kama vitu haviendi vizuri. Kama vitu vinaenda vizuri tusifiane, ndio binadamu. Kama vitu vinaenda vibaya tutaambiana ukweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu, penda sana watu wanaokuambia ukweli kama sisi hapa. Mimi nataka leo nijikite kwanza kwenye barabara. Mheshimiwa Mwigulu, naomba unisikilize vizuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi niko kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, kwenye kamati ya miundombinu barabara ambazo zimechoka Tanzania kongwe ni 71 ambazo muda wake umekwisha na sasa hivi ziko hoi. Ukichukua mfano tu ya Shinyanga, Mwanza, Chukua Lindi, Dar es Salaam, chukua Njombe, Songea, chukua za mijini, chukua nyingi nyingi tu, chukua Morogoro, Dodoma, chukua nyingi tu. Barabara ziko hoi. Ukiangalia bajeti ambayo mmeipangia Wizara ya Ujenzi ni trilioni 1 na bilioni 700, lakini madeni ni trilioni 1 na milioni 200. Hayo ni madeni. Kwa hiyo ina maana wao watabakia na bilioni 500. Bilioni 500 itafanya kazi gani? Hamna chochote kinachotengeneza hizi barabara. Tutawalaumu hawa TARURA, tutawalaumu TANROADS, wao wanafanya kazi nzuri na lazima tuwashukuru hata ma-MD hawa wa TARURA na TANROADS wanafanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi hapa kama ndio bado bajeti hii, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kupinga bajeti. Kama bajeti ya ujenzi, bajeti ya TARURA hazitaongezwa pesa za barabara. Chukua maoni yale tuliyokupa kutoka kamati ya miundombinu ya kuongeza vyanzo vya uhakika vya barabara. Huo ndio kweli. Mimi sitaki kuzungumzia habari ya sukari, sijui ya nani ya nani, kwa sababu ukiwachukulia habari ya sukari na nani, ukichimba kote hawa na hawa ni hapa, tukiongea hapa itakuwa balaa. Bora tunyamaze tu, lakini tujikite kwenye hizi barabara zetu. Mheshimiwa, tafuta vyanzo vya uhakika, chukua ushauri wetu wa kamati ya miundombinu, angalau tupate trilioni 2.2 kwenye TANROADS, tupate bilioni kama 400 kwenye TARURA, ili wabunge hata tukienda kule tuonekane tumefanya kazi. Ndugu zangu, lingine mheshimiwa, tumezungumza sana habari za mwaka jana, ulisema serikali inatumia gharama zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya kuagiza magari ya serikali Tanzania. Lakini bado najiuliza swali moja, hii serikali ni tajiri sana au kuna shida gani? Umekuja umelalamika na ukaleta mpango kwamba sasa hivi kwa kuondoa gharama hizo, kwa kuondoa hizo, kila mtumishi atanunua gari lake ili alionee uchungu, atalimiliki. Mwaka huu sijaisikia. Sasa inaonekana sijajua sasa imekuja mpya au ile imeshindikana au vipi. Lakini cha msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza hivyo, twende halmashauri zote za serikali za mitaa, twende manispaa zote, twende majiji yote, twende serikalini, wizara zote, haya magari mabovu mpaka yanaoza, mengine hayauzwi na yakiuzwa wanajiuzia wenyewe. Hivyo hii nchi na utajiri wa kiasi gani kwamba haipigi minada yale magari? Nani alishawahi kusikia hapa kwamba kuna gari ya serikali inauzwa kwenye mnada? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo magari yote mnajiuzia wenyewe, tena kwa tenda. Utakuta gari ambalo ungepigwa mnada kwa milioni 70, milioni 80, utakuta limenunuliwa kwa milioni 5, kwa milioni 6. Alafu tunazungumzia kwenda kuwaminya watu wadogo wadogo hawa huku chini, wakati huku kuna pesa zingine zimelalala tu. Hiyo kitu haiwezekani. Twendeni hapa pale kwangu Gairo tu na magari 7. Ukienda hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma hapa napitaga pitaga, magari yako kibao. Ukienda manispaa zote yanauzwa vipi? Na yanatakiwa uzwe kwa mnada. Tunaomba usomee vitu kama hivyo. Mimi ukitekeleza hivyo na ukinijibu kwa hivyo, nitakuunga mkono hoja yako. Hizi taasisi na kwenda mpaka huko na mnasisifu kwamba fulani wameweka gawio bilioni 3 taasisi zetu za serikali. Bandari wameleta bilioni 4, sijui nani wameleta, sijui EWURA, sijui bilioni 3. Alafu mnashangilia kweli sasa hivi taasisi zetu za National Housing bilioni ngapi wakati na deni kibao, sijui nani ana bilioni ngapi. Sasa mimi najiuliza swali hivyo, sasa hivi kila taasisi imekuwa TRA.
Yaani sasa hivi hatuna TRA. Pamoja na kuwa serikali inategemea TRA kukusanya kodi na kufanya maendeleo ya nchi. Lakini sasa hivi kila taasisi ya serikali ikianzishwa sio EWURA na kuwa TRA, ikianzishwa LATRA na kuwa TRA, ikianzishwa sijui bandari anakuwa TRA, TRA, yaani kila mtu anakuwa TRA. Ukienda kule TANAPA naye anakuwa TRA, ukienda wapi TRA. Mimi nilikuwa nafikiri ule mpango wa awamu ya tano ulikuwa sio mbaya, wa kuchukua zile pesa zote alafu waandike bajeti kwamba sisi ni taasisi fulani, bajeti yetu ya mwaka ni hii. Mnachotakiwa nyinyi BOT kuwafungulia tu akaunti iwe single treasury account, wafungue single treasury account ili pesa zote wanazokusanya ziingie kwenye akaunti kuu ya serikali, halafu wao wanakuwa na bajeti, nyinyi msiwacheleweshe tu kuwapelekea, halafu zinazobaki kwa mwaka ndio gawio. Kama ikibaki labda kwenye taasisi fulani imekusanya bilioni 100 lakini bajeti yao ilikuwa bilioni 50, ina maana tayari pale kuna bilioni 50 zetu. Lakini sasa mnawaachia wao, wanapanga, wanatengeneza, wanatunga, wanatandika zile pesa, wanazila, alafu zikija huku mnashangilia vihela vidogo vidogo, mnapewa vihela vidogo, hii taasisi inajiendesha inagawiwa bilioni 3. Jamani, hivyo kweli bilioni 3 kwenye mataasisi inafanya pesa namna hii? Alafu tunakuja hapa tunakuwa washangiliaji. Mimi siwezi kuwa mtu wa kushangilia. Lazima, na ukiona wabunge wametulia namna hii ujue wanasikiliza kwa makini na waingia hii. Kwa nilikuwa nakuomba mheshimiwa, na nakuona hata unapopata tabu. Juzi hapa nilikuwa unapata tabu sana ya kutafuta pesa, lakini kuna baadhi ya taasisi zako zilikuwa zinapinga, zinakupinga. Hiyo mimi naijua. Lakini ukiwa waziri wa fedha unatakiwa uwe ngangari. Kama umeshindwa huko kuwa ngangari, inabidi uachie nafasi hata mimi nije nikae hapa. Uwe ngangari mheshimiwa. Unafanya kazi nzuri, lakini kuwa ngangari kwenye hizi kitu. Lakini kila mtu akitaka achukue pesa, na mheshimiwa hapo ukitaka kuwa mzuri kwa kila taasisi, hiyo kazi haiwezekani. Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi. Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi, sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo, anaupiga mwingi, anaiba hela. Anatandika pesa alafu akija huku anajifanya anasifia. Na hata wewe na taasisi yako ya mamlaka yako ya TRA, nyinyi ndio mnapata tabu, waziri wa pesa, nyinyi ndio mnapata tabu. Lazima mkusanye kodi nyinyi, lazima nyinyi ndio mzilete kwenye mshahara, lazima nyinyi huku ndio mzipeleke kwenye maendeleo. Wakati ukiangalia kuna taasisi zingine mkizichanganya zinakusanya nusu ya TRA. Mimi leo mwenyekiti sitaongea mambo mengi. Nafikiri amenielewa na ndio maana ameweka mikono hivi, najua hapa ameelewa. Asante sana kwa kunielewa. Naunga hoja mkono. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Ahmed Shabib, na huyo ndio mchangiaji wa mwisho kwa siku ya leo. Sasa nina tangazo moja la wageni ambao wamekuja bungeni jioni hii. Kwanza ni wageni wa waheshimiwa wabunge. Kuna wageni watano wa Mheshimiwa George Boniface Simbachawene ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambao ni wachungaji na viongozi wa madhehebu za TAG na KKKT kutoka kijiji cha Makuyuni Monduli huko Arusha. Karibuni sana wachungaji na viongozi wetu. Kuna wageni 110 Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, na wenye ulemavu kutoka Taasisi ya Walimu Wanawake Tanzania TAWAWATA. Karibuni sana. Kuna wageni wawili wa Mheshimiwa Lois Kamamba ambao ni wapiga kura wake kutoka Kakoniko mkoa wa Kigoma. Kuna wageni 45 Mheshimiwa Lea Komanya ambao ni watendaji wa kata na vijiji kutoka jimbo la Meatu mkoa wa Simiyu. Karibuni sana. Kuna wageni 21 wa Mheshimiwa Josephine Chagula ambao ni wanafunzi wanaosoma udaktari kutoka Ifakara mkoa wa Morogoro. Karibuni sana wanafunzi. Tuna wageni 28 wa Mheshimiwa Japhet Hasunga, wanakwaya wa Baptist Aman kutoka Vwawa mkoa wa Songwe. Naona hawakuingia. Kuna pia wageni 35 wa Mheshimiwa Nicodemus Maganga ambao ni wenyeviti wa kata wa CCM kutoka Mbogwe mkoa wa Geita, makatibu wa kata wa CCM kutoka Mbogwe mkoa wa Geita na Askofu Simon Kwabi Mieye wa kanisa la Tanzania Church of God International kutoka Kahama. Lakini pia kuna wapiga kura wake wawili ambao ni Mwanajuma na mwenzake kutoka Mbogwe. Pia tuna wageni 25 wa wabunge wote wa mkoa wa Kigoma ambao ni timu ya mpira wa miguu ya wasichana wa Kigoma Queens na viongozi wao. Karibuni sana wachezaji hao wa timu ya mpira mguu. Wageni wengine ni ambao wametembelea bunge kwa ajili ya mafunzo. Tuna wanafunzi 50 kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ndaki ya mipango na maendeleo ya jamii. Karibuni sana wanafunzi wetu kutoka huko chuo kikuu. Wanafunzi 48 kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kampasi ya Dodoma, ndaki ya masuala ya Karibuni sana wageni wetu wote katika bunge letu kwa ujumla wenu. Waheshimiwa wabunge, tumemaliza shughuli zetu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo nawatakia jioni njema na ninaahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.
Najma Giga, mwenyekiti wa bunge, ameweza kuongoza kikao hiki cha jioni na kuhitimisha hivyo na kuahirisha bunge hadi kesho majira ya saa 3 tena asubuhi, ambapo wabunge wataendelea kuchangia hoja iliyoko mezani kwa spika ambayo ni ya waziri wa fedha kuhusiana na bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Na ndivyo anavyoondoka akiongozwa na mbeba siwa na makatibu wanaosaidia kiti cha spika wakiondoka hivyo. Mtazamaji, wabunge wameendelea kuichangia.
Uongozi wa shule za Eden zilizopo Nyakato jijini Mwanza unapenda kuwajulisha wananchi wote kuwa tangu kuanzishwa kwa shule za Eden hadi hivi sasa ni miaka 20. Katika kusherehekea Jubilee ya miaka 20, uongozi wa shule za Eden umejiandaa kutembelea vituo vya watoto yatima na kupokea watoto wa kulea pamoja na watoto walionao. Shule za Eden zimeandaa marathoni kwa ajili ya kuchangisha pesa ya kusaidia watoto yatima walionao.
Marathon hiyo itaambatana na maadhimisho ya miaka 20. Ewe mzazi, mlezi, rafiki na wadau mbalimbali, mnakaribishwa kushiriki katika marathon hiyo. Kwa watakaoguswa wanaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0753788842 kwa ajili ya kupata kadi. Eden Marathon 2024. Mtoto yatima ni mtoto wako, mtunze. Wote mnakaribishwa.